Sema kweli Simba kama Simba tumepata pigo kubwa sana. Hans Poppe namjua miaka mingi sana, na nilipokuwa mwenyekiti wa Simba yeye alikuwa ndo mwenyekiti wa Friends of Simba. Kwa hiyo alinisaidia sana katika uongozi wangu, yeye na kundi lake Friends of Simba, kuanzia usajili, mishahara, usafishaji wa timu, wakati mimi nikiwa mwenyekiti kwa miaka yote ile minne. Unaona bwana, hata sasa hivi kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao anatoa mchango mkubwa kwenye Simba. Kwa hiyo Simba tumepoteza mtu, tumepoteza kiungo. Sababu kwanza alikuwa na tabia moja. Kwa mfano Simba inacheza, mpira ukimalizika, kwa matokeo yote yale, akitoka nje akiingia kwenye gari yake, washabiki wanamsimamisha. Anambia mzee shuka, anashuka. Anawasikiliza wanasemaje, anawajibu, yaani anachukua maoni, anachukua ushauri kutoka kwa washabiki, kwa wapenzi. Yaani tumepoteza mtu ambaye kusema kweli sijui. Lakini sema kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, basi tuungane pamoja tu wana Simba na kuwapa support mwekezaji wetu muone, kumpa support Babla, bwana, ili timu iendelee.
Unafikiri kitu gani ya sasa cha kukumbukwa sana alichokifanya Hans Poppe katika tasnia nzima ya michezo? Nafikiri wanadau wa michezo waendelee kukumbuka au kukifanyia kazi.
Unajua Hans Poppe kwanza mkono wake ulikuwa sio mkono wa bilika. Alikuwa anaweza kusaidia timu yoyote, kwa mfano kule Lipuli alikuwa anawasaidia. Timu ya taifa alikuwa anasaidia. Na mmemsikia pale Karia alikuwa anazungumza. Unaona? Na sisi huku kama Simba ametusaidia sana, yani sana. Kutoka hela zake mfukoni. Hata unaona ile pichi pale la uwanja wa Bunju lile, artificial lile. Amenunua yeye kwa ajili ya Simba tu. Leo vijana wanafanya mazoezi pale Bunju, lakini amenunua Hans Poppe. Chelewa. Sasa unakuta amefanya makubwa sana kwa Simba. Sana.
Dalali, pengine hivi sasa aliyekuwa afisa habari wenu yuko upande wa pili, lakini pia Zakaria Hans Poppe, kama nakumbuka kipindi ambacho hakuna maelewano pale ndani ya Simba kati ya mtendaji mkuu wenu na Manara, aliingilia yeye Hans Poppe na kusema kwamba Simba mkae kimya. Pengine mmekosa mtu wa aina gani ambaye amepotea, ameondoka kile.
Sasa kwanza sisi unajua sisi tunafuata viongozi wetu. Manara anaongea, labda naweza kushutumu viongozi, lakini viongozi hawajibu. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kumzungumzia Manara kwa sababu tena hayupo Simba. Chana vizuri, lakini tunaye Kamwaga yuko vizuri tu, wala hakuna tatizo lolote. Hivi vilabu bwana vinajiendesha yenyewe. Hivi vilabu hata kama ukiwa bubu, unaona bwana, ukisema lolote kutokana na timu ambayo jinsi inavyofanya. Unaona, kwa sababu timu inafanya vizuri, hata ukimleta nane, hata kwa msemaji tu mzuri tu.
Kwa kijana wenu Manara ambaye aliwahi kuwa kijana wenu na bado kwako ni kama kijana kwako, ungependa kumwambia nini?
Mimi siwezi kumwambia kitu chochote Manara. Kiukweli kabisa. Enzi ya Manara katika Simba imeshakwisha. Sasa nitamwambia nini? Mimi siwezi kumwambia chochote.
Mzee Dalali, tunaelekea hii katika wiki ya siku ya Simba Day na wewe ni mmoja wa founder wa Simba Day. Kuna nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mimi kweli ndio mwanzishi wa ile Simba Day na ndio niliyebuni ile. Kwa hiyo mimi naomba wanachama, washabiki popote walipo waje kwa wingi tarehe 19 kuja kuisupport timu yao, kuja kusherehekea Simba yao, Simba Day. Unaona bwana, hili tamasha sasa hivi limeshavuka mipaka ya Afrika, liko nje ya Afrika sasa, liko duniani sasa. Ni tamasha kubwa sana. Wako watu wanatamani na wao waanzishe nje ya nchi huko. Unaona? Lakini naamini iko siku tamasha kama hili itafanyika Ulaya vile vile. Unaona bwana? Hata jamaa zetu walichelewa chelewa. Mimi niliwaambia karibu miaka 9. Unaona bwana, kama mnashindwa kuita Yanga Day, iteni ya Kilimani Day. Niliwaambia hicho kitu, unaona? Lakini ilipofika miaka 10 ya Simba Day, na wao wakaanzisha. Lakini umeona faida yake. Hata juzi umeona watu wamepata wengi sana. Kwa hili tamasha linasaidia sana kimapato, watu kujuana, wa Mbeya akamjua wa Mwanza, Mwanza akamjua wa Mtwara, lakini pia tunauza jezi tunapata faida, klabu inafaidika sana. Na mimi naomba wanachama Simba waje popote walipo, waje wamuone Sakho, waje wamuone Banda, hii Simba mpya.
Ndio, kama nitakuwa sijakosea, hii ni Simba Day ya 11 inayoelekea.
Hii ya 12.
Ya 12 tangu kuanzishwa.
Toka 2009.
Lakini katika wiki ya Mwananchi Yanga mwaka jana wanasema waliwafunika au na mwaka huu watawafunika tena. Kwa maana hamtafanya kama ambavyo walifanya wao, nyinyi waanzilishi kwa maana.
Sasa watufunike nini bwana? Sisi tufunike. Kaseko wafunika tushafunika Kigoma. Sasa kule Kigoma tushafunika, tufunike nini?
Kigoma mshawafunika. Tarehe 25 tena.
Na kama watatafuta pa kutokea watakosea njia, baada ya kwenda kule Jangwani watakwenda Mbagala.
Watakosea njia. Wataenda Mbagala.